J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton Epima Keyboard Dancer, Ball Machine, Ball Computer, nikiwa hapa kuweza kukuletea exclusive interview na msanii mkubwa sana wa Young Africans, mabingwa mara 29 wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Na huyu si mwingine ni Mbogo Half Tatu, na ni mara nyingi sana ukiwa unamtazama kwenye mitandao ya kijamii na kwenye runinga namna ambavyo anaperform katika hafla tofauti tofauti za klabu za Young Africans. Leo utakwenda kufahamu A to Z maisha yake ndani ya Young Africans, amejipangaje na vitu gani ambavyo ameviandaa kwa ajili ya Young Africans, utakwenda kuvipata hapa hapa. Anayefanikisha mchongo mzima aweze kunitazama vizuri ni Amani Mtita AP Classic Wear ambaye anafanikisha mchongo mzima, lakini pia niukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School pamoja na KDK Accessories, Pengo Automotive, lakini pia Tanville Hotel ambao wanafanya sisi tuweze kushine kwenye microphone za J&R Mtita TV. Kama ambavyo nimekuambia hapo awali, nipo na Mbogo Half Tatu, ndugu yangu wa damu kabisa.
Ndio kaka.
Kama kawa ndugu yangu.
Kama kawa ndugu yangu. Tuko kabisa kabisa fresh, Mungu tunamshukuru.
Freshi
Kikubwa pumzi na kazi zinaenda, kazi zinafanyika na mambo yanakuwa makubwa.
mtaani vipi maisha mtaani Young Africans msimu uliomalizika shangwe kweli kweli kwa mafanikio ambayo wameyapata. Hivi sasa usajili unaendelea. Hali ikoje mtaani?
Mtaa umependeza, mtaa una hamu ya kusubiri na kungoja ujua huyu namba 6. Huyu mchezaji ambaye management ya Young Africans, uongozi chini ya Engineer Hersi umetia nguvu nyingi kwa kumpokea, kumkaribisha huyu fundi wa mpira. Jamaa analijua boli huyo. Namba 6 sio mtu wa kawaida.
Sawa sawa ndugu yangu. Sasa tuanzie huko kwanza, nyama kwanza tuzibakishe bakishe kidogo. Tuanzie huku. Watu wengi labda wamekufahamu kupitia nyimbo za Young Africans, kupitia wimbo wa Half Tatu. Idea ilikuwaje na ilikuwaje kwaje mpaka ukapata platform ya kuweza kutoboa?
Idea ilikuwa ni kwamba kwa kipindi kile tulikuwa kwenye hamasa ya mechi za kimataifa. Ili uwanja ujae lazima uhamasishe, au sio? So nikaamua kutengeneza ule wimbo unaitwa Half Tatu Hela ya Soda, kwa maana kwamba kile kiingilio cha shilingi 3,000 wasikione kikubwa, wapenzi wa Young Africans wajazane uwanja, na ni kweli ilisaidia, ikawa full house pale baadhi ya mechi, watu wanatafutana mpaka mageti yanavunjwa, maji washa yanamwagwa pale. Ule ni ukubwa wa klabu wa Young Africans na mapenzi na nguvu zetu sisi wakina Mbogo na wasanii wengine kuhamasisha watu mtaani, kufanya uwanja na timu kuipa nguvu imara wachezaji wa jinsi wako nyumbani. Kwa kila mechi nafikiri ni jambo zuri, mashabiki tukiwa tunajaa uwanjani kwa nguvu kubwa ile, na inatia morali kwa wachezaji na kuwafanya kuwa wanajihisi yes, tuko nyumbani na mashabiki hatuwezi kuwaangusha. Yeah.
Sawa sawa, tumeona kwenye hafla mbalimbali za Young Africans ukawa unatumbuiza, unasherehesha. Platform ambayo umeipata, kwanza unajisikiaje kuweza kupata platform ambayo uko nayo? Lakini pia kitu gani ambacho mara nyingi kwenye hafla ambazo unatumbuiza watu wanaonekana wanakuwa na vibe kubwa zaidi? Kitu gani ambacho siri, tupe siri ya mafanikio ni ipi?
Sile mafanikio, unajua Yanga ni klabu ambayo kila msanii anatamani kwenda kuimbia. Unajua? Na unapokuwa umekusudia kwenda kuimbia Yanga, usiende tu kuimbaimba ili mradi upate chochote kitu, unajua? Tengeneza wimbo mzuri, mashabiki wa enjoy. Ndio maana kuta tuko lundo la wasanii wa Mbogo, kwa sababu anachokifanya washabiki wa Young Africans na wapenzi kinawaburudisha na wanasema yes, Mbogo tunaondoka naye. Na nashukuru Mungu, Young Africans imenisogeza pakubwa mno. Zamani ilikuwa da, sijui nikwambiaje ndugu yangu, lakini hapa nilipofikia nashukuru Mungu, na bado kuna mazuri zaidi yanakuja. Kuna ngoma kali kali, ukiachana na hii ambayo ina trend kwenye ma Instagram, ma YouTube, namba 6 unamjua. Kuna wimbo mwingine unakuja huo kwa ajili ya wiki ya mwananchi. Niko na ndugu yangu Fumau mshairi, Nafikiri atakuja kuzungumza na yeye hiyo ngoma ina ukubwa kiasi gani. Ndio maana nikamwambia Fumau wakati uko studio, nikamwambia bwana Fumau we, hii nyimbo Diamond akitoa tu kakanyaga, tumemkalisha. Fumau akabaki anacheka, ndo akasema kaka, tuombe Mungu tusikilize wenzetu wanakuja vipi. Kwa kuna ushindani kwa wasanii katika kutengeneza ngoma nzuri ili kutia vibe siku ya wiki ya mwananchi, kuspoil pale ndani ni burudani tu. Tumefanya makubwa sana msimu huu.
Ngoma inalokuja ni laina yake, huenda Diamond mkaweza kumpiga chini kwenye trending.
Yaani hiyo hapahitaji tochi, yani hiyo hapahitaji tochi kabisa kabisa. Ni wimbo mzuri sana. Na kama wanavyonifahamu mashabiki wa Young Africans kwamba Mbogo ana kazi mbaya, Mbogo anafanya jambo kubwa, Mbogo anafanya vitu kwa mapenzi ya klabu yake. Mbogo ni mtu ambaye anajitoa, mvua, jua, yuko na Yanga. Kwa hiyo nimeandalia kitu kizuri kwa kweli. Hivi ujiulizi Fumau anaimbaje kwenye biti ya Singeli na mashairi yake yale, maana yule bwana anaimba taratibu, hata konokono anakimbia. Ule mpangilio wake wa mashairi uko slow, hata konokono anakimbia, lakini kwenye biti ya Singeli kafiti, kateleza ndizi, yani kateleza, kanifunika, la kafanya jambo kubwa, na mimi sikufanya ajizi.
Lakini kwenye singeli ameteleza.
Nafikiri next week tunaweza tukaachia wimbo.
Sawa sawa. Watu wengi wakiwa wakikutazama na kuona umevaa kofia kama ya mapishi mapishi hivi, mavazi yako hii ikoje hii?
Unajua wasanii tupo wengi pale Young Africans kama nilivyosema. Ili kumtofautisha Mbogo na Sajei, ili kumtofautisha Mbogo na Fumau, lazima Mbogo tumone na ikoni yake ya upishi. Sipiki chakula, napika mziki mzuri. Naitwa Chief Cooker, Mbogo MC, African Choice, African Voice. So napika mziki mzuri. Unaona? Napika mziki mzuri, wananchi wana enjoy, na ndio maana kinikuta katika fadhili hapa ili wanasema yes, yule mwanetu Mbogo. Si wachanganyi, unajua mimi nanyoa, ukiniangalia mimi ninavyonyoa na Sajei tofauti mwili tu, kama mimi kidogo nimepungua pungua na nini mwanangu wa visusupu, lakini tukiwa katika fadhili unajua Mbogo yule pale, Sajei huyu huku. Lakini nikitoa ili dude unaweza ukanijua mimi ndo Sajei. So binadamu tunafanana urefu na nini na nini. Kwa hiyo ili kujitofautisha ikabidi niweke hivyo. Yeah, na wadau nashukuru wamenipokea wa Young Africans na wananiambia yes Mbogo tunakubali, njoo tupikie chakula kizuri.
Sawa sawa, Mbogo MC Chief Cooker sio mpishi wa mahanjumati lakini mpishi wa mziki mzuri zaidi. Na tumeona ngoma yako ambayo hivi sasa ina trendi ya namba 6, ina trendi hatari zaidi kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok. Tumeona mpaka mtaani watoto wanaweka miduara, wanacheza, wanaimba. Yani ngoma imeenda viral sana. Kwanza tunatamani kufahamu moment ilikuwaje kwenye uandaaji wa ngoma yako, idea namna ambavyo ulivyo transform kwenye wakati mwafaka na hatimaye ngoma kwenda viral zaidi.
Nikizungumzia namba 6, huyu ni mchezaji ambaye ameandaliwa special kabisa kwa kuwaburudisha wananchi, kwa kuwapa matokeo ya vikombe, kuwafikisha nchi ya ahadi. Si kwamba anacheza peke yake uwanjani, ila ufundi wa huyu mtu asipokelewe, asikaribishwe Young Africans kwa kikawaida kawaida. Yaani huyu ameandaliwa hii special appearance ni kama zawadi kwetu sisi wananchi. Na mimi kudhihirisha hilo nikasema hapana, ngoja nitumie talenta yangu kumuonyesha huyu mtu ubora wake na thamani yake, na watu wananchi wenye Yanga yao wajue kwamba yes, huyu mchezaji kweli ni special. Haina maana ya kumtisha mpinzani. Huyu jamaa sifa alizopewa ni kweli yuko vile. Huyu bwana nusu De Bruyne, nusu Iniesta, sio mtu wa kawaida. Huyu mtu anakava mpaka kivuli.
Ana balaa huyo.
Aya, analijua boli balaa. Sio mtu wa kawaida. Ya, kwa hiyo huyu namba 6 ambaye tunamzungumzia humu kwenye huu wimbo wetu ni mtu ambaye yupo kweli, ingawaje watu wengi wanaona kama mzaha, wanaona kama watu mbona wanatia nguvu sana kwa namba 6 baada ya kusajili kukutambulisha wachezaji tofauti na wenzetu wale. Umeona? Lakini tunaambia sisi hatuna timu mbovu, timu yetu ilibakia sehemu ndogo tu. Sehemu ambazo una replace hizo tu. Sisi hatufumui, wale wenzetu wanafumua timu nzima. Sasa sisi ndio tunafukuza fukuza, tumfukuza Aziz Ki. Tumfukuze Djigui Diarra, tumfukuze nani sisi? Sisi tunaongeza tu, tunaboresha, na miongoni mwa kuboresha tunamleta huyo mtu special namba 6 huyo. Namba 6 unamjua. Huyu jamaa ana balaa. Yaani kweli kabisa ni vibe ambayo imenifanya mimi nitengeneze wimbo huu kutokana na tukio zima la kumkaribisha huyo mtu. Nafikiri itaandaliwa hafla na uongozi. Mimi naamini kwa sababu viongozi wetu wanapambana kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Walituahidi kidogo wakatupa kikubwa msimu uliopita. Kwa hata msimu huu wanaposema kwamba tunamleta namba 6, msichukulie mzaa jamani.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.